Ego kweri twe turashimye kubona uyu muntu yiyumviriye kuva i Bujumbura aza kuturaba. Uyu muntu kweri yitwa Hamza yakoze, yaje kuturaba, natwe turabayisilamu twarinjiye idini, ariko yasohoye icyumviro ko azotwubakishiriza umusigiti duhiga hano yowutwubakishiriza. Abana bacu nta nuko bari bakija gusenga, bari bigira mu yandi madini asanzwe, none ubu turose umusigiti n'abana boca baja mu musigiti kuza barasenga.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Mzee wangu hapa tulikutana naye Bujumbura, kama unavyoona video clip hiyo. Baada ya kumuona mzee alikuwa amekosa ni nani ambaye angeweza kumsaidia. Nimempeleka hospitali kwa ajili ya kufanya upasuaji. Malengo yangu sio hayo. Malengo ni wewe ambao unaitazama video clip hii, ujumbe huu ukufae, usiupuuze. Huenda hii ikawa ni kheri katika maisha yako. Hii ni moja kati ya familia ambayo nilikuja kuitembelea, sawa na shida na changamoto ambazo unazoziona. Tumewaletea nguo kadhaa pamoja na watoto hawa. Nia yetu ilikuwa tuwaletee vitu vingi, lakini kwa uchache wa kutokuwa na gari tuliweza kuacha vitu katika ofisi yetu, lakini misahafu zaidi ya takriban zaidi ya misahafu 50 tumeileta hapa kwa minajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Uislamu unatangazwa hapa. Wazee wetu hawa pamoja na Waislamu ambao wanaopatikana hapa, nisaidie kusambaza video clip hii. Sawa unavyoona maeneo haya hawana msikiti, ni sehemu ambapo hapa wanapaita Bwasare. Nia na lengo wenzetu hawa ni Waislamu, lakini hawana nafasi ya kusalia. Lakini bahati nzuri mzee nimekutana naye na nimezungumza naye, inaonekana hapa uwanja una bei tayari na kupeleka. Tazama sehemu ambapo niko natembea hapo, ni moja kati ya uwanja ambao wanaweza kuuza hapo kwa gharama ya pesa ndogo sana, milioni 1 sawa na franga za Burundi. Kama tutazipata tunaweza tukanunua uwanja hapa na tukaja hapa na tukawajengea. Wewe ambao una ndugu yako, mama yako, kaka yako ambaye ametangulia kaburini, hii ni sadaka jaria. Usipuuze watu 10 wa laki moja moja, usipuuze watu 20 wa franga 50,000 50,000. Na mpaka sasa alhamdulillah, wewe ambao unaipata ujumbe huu, yawezekana ukawa ni ujumbe wa mwisho katika maisha yako na wewe kuelekea kaburini. Usiache video hii iweze kubakia kwako, isambaze kwa watu wengine, huenda wakapatikana watu wakarimu wenye moyo wa mapenzi. Wasiliana nami kuweza kupitia namba zangu hizo za WhatsApp, alama kujumlisha 257 75 461 875. Ima namba yetu ya kuchangia ni namba hiyo ya Lumicash 68 702 488. Jina litatoka hapo ni Hamza Mahane. Sambaza ujumbe hii kwa watu 10 laki moja moja, tuwe tumekamilisha hilo. Watu 20 wa franga 50,000 50,000. Tuje hapa Bwasare kwa malengo la kuweza kuanza ukarabati wa kuweza kununua ardhi. Amini kwamba ardhi hii mpaka swabu zako zije kusimama ni mpaka pale ambapo Mungu atasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, mpaka Mungu aweze kuisambaratisha ardhi, ndio wema wako utakuwa umesimama. Nimekuja kukuripotia ndugu yangu katika group letu, ndugu yangu katika group uliokuwa nalo, usipuuze. Allah akubariki.
Cyiyumviro akoze cyo kuva i Bujumbura azino, itike yayitanze aje kuturaba natwe tutamuzi, nukuri Hamza twamushimiye. Agira amahoro meza, umutima w'urukundo azowamane, azokwame yitayeho abandi nk'aba, nkumbura azobona abandi bayisilamu batishoboye nkatwe, aguma adufasha afasha ukunyene. Nukuri yakoze, abana bacu bashimye, ati mbe mama uwo niwe Hamza aje kudufasha, tego bana banje, ti none agira twubakire umusigiti, tega agira twubakire umusigiti tuze turasenga.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.